Yeah, wanangu Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Naitwa Mr. Mama and big shout out to you ambao wanazidi kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndio hivyo hivyo ambavyo nazidi kuonyesha hizi interviews kila kukicha. Natumai usiku wa kuamkia jana na leo mitandaoni kuna picha ulikuwa unaiona ina rotate sana ya my G hapa Hamisi BSS. Nikasema hapana, lazima nije nipige naye story ili kuaje kuaje. Sawa, chupa la ni wewe limetoka ambalo amemshirikisha Madai, lakini ile picha imekuwaje kuaje? Mambo ya crop top vipi? Napiga tupige naye story hapa Hamisi BSS. Hamis, inakuaje?
Kama kawa.
Vizuri?
Alhamdulillah.
Fresh again.
Mungu mwema.
Alitegemea utakula vitu vyako vile.
Tupo kaka, tunapambana, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata nafasi kama Vida 24 tunaonekana, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Sahihi kabisa. Sasa mimi nafikiri tuanzie kwenye ile picha ile Hamis. Ile picha ni ilikuwaje mpaka na designer wako mkaamua iende mfumo ule?
Picha, unajua kupiga picha bwana au mavazi ni mavazi tu, na mavazi hayana uasilia wowote, kwa sababu tunaona hata baadhi ya watu ambao wametutangulia wanavaa eleni, wengine wanavaa hivi, wengine wanavaa hivi. Kwa ni nguo tu, na mimi nilipenda na ninapenda kuvaa vile. Yeah.
Wasanii wenzako wamecomment sana, nimefuatilia kwenye zile comment kina platform na wengine wengi mpaka kina Soudy Brown walikuja wakaposti kule kwao wakionyesha ile aina ya vazi. Bwana, ni sawa ile?
Mimi nawashukuru kwa sababu unajua kuja kucomment au kutoa maoni yao ni kaka zangu, wengine dada zangu wamenitangulia. Kwa hiyo sawa, kwa sababu mimi si ndo niliona sawa, yani sioni kama kuna tatizo yoyote. Sasa mimi naamini tu ni mavazi tu na sidhani kama kutakuwa kuna tofauti yoyote au sidhani kitu kibaya ni kipi. Kwa hiyo labda tu muonekano au maoni ya watu, lakini mimi naona ni sawa tu.
Yule mzungu wako ndo alishauri hilo.
Alhamdulillah. Sasa mashavu yanatoka mameni. Mashavu yanatoka. Kwa hiyo utambishia mzungu jamani. Mzungu akisema unafanya. Kuwa Mkristo na kuwa mimi nani wa kupinga? Mimi siwezi kupinga.
Na nakumbuka ulimjibu shabiki yako moja aliulizaga kuhusiana na wewe na ule mzungu, ukamwambia kikubwa maokoto, ikaondoka sana. Mnaishije wewe na mzungu wako wewe?
Tunaishi, unajua sehemu mti wenye matunda unapigwa mawe na watu wanazungumzia sana, watu wanafanya hivi sana. Kwa hiyo mimi naona kawaida tu, lakini kama maokoto yanapatikana, na sidhani kama kuna mtu apendi kuwa na mzungu. Watu tu hawajapata mzungu, lakini hakuna mtu anapenda asopenda kuwa na mzungu. Lakini pia mimi ndo sasa hivi ndo msanii namba 1 ambaye na mzungu wako hapa Bongo. Sijui wengine kama wapo au kama wapo mimi siwajui. Lakini kina nani?
Lava lava. Yankila lava lava.
Wako wapi kaka? Unawaona? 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 Mimi ndo na mzungu, wakubali wakatae. Na hakuna mtu ambaye asopenda kuwa na mzungu kaka. Basi tu riziki hazijaangukia kwao. Yeah.
Yule yule mzungu wako wewe.
Ndo huyo huyo atakachokisema mimi nafanya. Yaani hata akisema nifanyaje mimi nitafanya. Nampenda na kumwacha siwezi. Yeah.
Umchiti.
Ni mchiti na mchiti vipi kaka? Mzungu mpaka simu yangu ameweka si vitu gani vile ukienda ukota na kuona. Sasa
Yuko wapi? Utembei naye sana tatizo.
sitembee naye sana kwa sababu unajua watu, maneno ya watu na watu wangu, watu wanamtongoza sana. Kwa hiyo sasa muda mwingine huwa sipendi kutembea naye. Sasa maana watu ukishika tu simu yake DM ni nyingi sana. Tena za watu wengine ambao wanawaheshimu. Ukuta DM zao pale wanajimaliza vijana. Kwa hiyo mwache kwanza tulie nyumbani.
Lile vazi ambalo uliposti ile picha ya mzungu wako pia alishawahi kulivaa na nafikiri alikuwa ni location. Moja kati ya page za udaku alionyesha hilo akiwa amelivaa anafanya fanya nalo fashion. Ikawaje mpaka akaamua na wewe bwaka uweze kuvaa ukashowcase lile vazi?
Sasa mimi atakachokisema ndo nafanya. Yaani mimi akisema sasa hivi Hamisi piga picha umevaa hivi nitavaa hivyo anavyotaka yeye. Sasa mimi nani wa kupinga jamani? Nani wa kupinga? Hivi kweli unaweza kumpinga mzungu?
Hata akikwambia uvae bikini upige picha.
Sawa.
Picha na bikini.
Sasa mimi nani wa kumpinga mzungu? Kwa wewe kuweza. Mimi kushindwa wewe kuweza. Kwa sababu usiseme tu tukawa tunazungumzia, kuna vitu vingine tuwe tu wazi. Kwa sababu kuwa wewe kuweza kumpinga mzungu kwambia haya vaa hivi. Yaani mimi sipingi. Maokoto yanapatikana. Tunapendeza, tunakula au tunakula kwa nguvu yake, navaa kwa nguvu yake. Siwezi kupinga. Kwa hiyo sawa.
Mzungu wewe.
Oye.
Shemeji yetu anabaya. Wengi wanasema yule mzungu wako yule tomboy yule.
Sasa watu wanazungumza, unajua watu wanazungumza na huwezi kuzuia watu kuzungumza. Kama utamu wake naujua mimi.
Wao maneno yao ya nini? Yaani watu kama utamu wake mimi ndo naujua kwamba mtoto yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sasa wao waseme kwa sababu wao wengine hata kupiga picha na mzungu mtu hajawahi. Kwa hiyo lazima waropoke tu. Unajua sisi wa Tanzania tulivyo. Ukimwona mwenzako anapiga hatua kwa nafasi fulani basi ama roho ikuume. Na kuna wengine unakutana na ex wako ana comment mimi nawaona kabisa. Mtu ushamwacha kitambo hicho na weusi wake lazima ama roho imuume.
Usi wake umfuata mzungu.
Sasa mameni kweli mimi niweze kuweza kupinga mzungu? Mzungu akiniambia lala saa 12 asubuhi nitalala. Siwezi kumpinga. Yaani watu wajue kwamba siwezi kumpinga. Kwa lolote atakalolisema, yaani lolote lile atakalolisema siwezi kumpinga.
Ila Hamisi Muislamu.
Kabisa.
Nimeshangazwa na huo msalaba, au ni mzungu pia?
Sasa kasha kama kasema na niko mbioni, kama atasema nibadilishe dini pia hamna shida, kwa sababu mimi naamini kwamba Mungu ni mmoja na watu tunamwabudia Mungu mmoja. Kwa hiyo hata akisema bwana leo sasa tunaenda kanisani tutaenda. Yaani watu wabidi watambue kwamba akisema chochote mimi nafanya, siwezi kupinga.
Bwaka bwaka.
Sasa misalaba tunavaa kama hivi bado nini kaka? Basi bado kushika tu Biblia na kuingia kanisani.
Wewe mzungu anakupa nini kwani?
Sasa vitu anavyonipa ni vitu vya tofauti kaka. Unajua kuna vitu vingine ukipewa mpaka unajiuliza huku nimepewa huku ni wapi? Huku ni wapi? Mpaka unajiuliza huku ni wapi? Mbona sijawahi kufika huku? Sasa kwa hiyo haina, unajua ukweli ni kwamba watu ifike tu hatua kwamba watu kama watu wana mapenzi yao, watu kama wana maisha yao pia, watu waheshimu vitu vya watu, kwa sababu sisi wote ni vijana wa kimaskini, tunapambana mtaani huko, tunatoa nyimbo, tunafanyaje. Kwa hiyo ukipata sehemu kidogo ya kupumzika, unamshukuru Mungu, uongo dhambi. Hamna mtu asopenda kuwa na mtu mzungu bwana, tudanganyana. Yaani tutadanganyana, hakuna mtu asipenda kuwa na mzungu, hakuna na hajawahi kutokea dunia hii mtu apendi kuwa na mzungu. Akikwambia mimi sipendi kuwa na mzungu, huyo ni muongo mkubwa. Hakuna. Wewe kuweza kukata ngozi nyeupe. Madem zetu tunawaambia wajichubue kila siku na tunawaambia wajichubue ili wawe weupe. Sasa unakuta mtu weupe kazaliwa nao. Tena ngozi moja, sio kina fulani hapa mweusi hapa mweupe. Huyo ngozi moja kaka, wewe kuweza kukataa.
Kivumbi.
Niache kidogo na mzungu wangu, watasema watalala.
It means kwamba Hamisi wewe mpaka sasa hivi kwa mashabiki zako huna unachokihofia. Uko tayari ubaki peke yako na mzungu wako tu kwenye nchi hii.
Yaani dunia nzima watu wote waondoke, tubaki wawili tu mimi na yeye. Sawa tu. Sasa utafanyaje? Nife anizike, nife afya nimzike. Tubaki wawili tu atuache. Ukisikia jela ya mapenzi ndio hiyo. Yaani sawa sawa, yaani kama kuna sehemu tukae wawili tu ni sawa.
Mambo ya labda kutuletea kama mtoto labda tayari mshafikia huko. Wanasema kuzaa na wazungu shida sana.
Inategemea ni mzungu aina gani, kwa sababu sio kila mzungu anaweza kukuelewa na sio kila mzungu pia. Unajua, yani wale ni watu tu kama sisi, lakini pia naamini kila mtu huwa na utaratibu wake au kila watu wana utaratibu wao. Kwa hiyo swala la kupata mtoto, swala la ndoa, au ni mipango ambayo inshallah ikitokea haya, isipotokea haya, lakini kwa wakati huu sina mengi ya kusema, nampenda.
Ukweni vipi umeenda?
Tunachati na ndugu zake, ingawaje ndio hivyo hivyo lugha ya kuungaunga, lakini alhamdulillah tunaeleweka.
Sasa hivi hayupo nchini. Hayupo nchini.
Yupo. Sitembei naye ila yupo. Yupo.
Naogopa ulimwengu.
Walimwengu bwana na maneno, watu wana husda kaka. Husda ni mbaya sana. Yeah.
Msanii gani ashaye kumdim?
Tena kwa wasanii ndio wengi sana. Kwa wasanii jamani, bwana kaikime nitagombana na wakubwa. Ni wengi sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ndio changamoto hizo na ndio maisha, tutafanyaje? Mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe kaka. Ukiona demu wako atongozi basi kidogo kuwa na mashaka, mwangalie mara mbili mbili, huenda na sura ya baba. Lakini sasa mzungu soma siala kaka.
Yeye shemeji yetu sura ya mama hiyo.
Sura mama tu, watu wazungu watamu kaka, usisikie. Mimi
Bana sawa, by the way hongera pia video yako ya wewe pamoja na Hamadai ndio remix. Makutano yako na Hamadai ilikuwaje? Kwa sababu mara nyingi sana wanasemaga msanii akifanya collaboration kubwa, baadaye akija kufanya collaboration na msanii wa kawaida inakuwa ngumu sana. Mfano Hamadai alitoka kutoa ngoma na Alikiba, baadaye tena kuja kutoa kazi na wewe. Haukuwa kuna ugumu kati yako wewe na Hamadai mpaka mkafanya ile remix?
Kwanza Madai ni brother ambaye mimi kwanza namkubali. Hata kipindi hicho bado sijakuwa Hamisi, nilikuwa namfuatilia nasikiza sana ngoma zake. Na hata hivyo ilikuwa ndoto yangu siku moja kufanya naye. Kwa hiyo nilipomtafuta, namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa rahisi kwa upande wake kuweza kunisikiliza na kuweza kunielewa kama mdogo wake. Lakini kwa namna moja ama nyingine ya Madai, jamani mtu safi sana. Yaani katika mabrother ambao nimesha kukutana nao, basi yeye pia ni miongoni mwao. Ana roho safi sana, ni mtu ambaye nimuelewa. Kwa sababu pia nilivyomletea jambo langu hakuletea uzito kwamba hivi na hivi. Kwa hiyo namshukuru kwa namna moja ama nyingine ameweza kufanya ngoma ya wewe kukamilika. Lakini kitu ambacho nimejifunza kikubwa kwamba mabrother ambao wametutangulia juu au dada zetu ambao wametutangulia wanapaswa wengi kuwa na moyo kama wa Madai. Madai ni mtu safi sana, lakini kama wataweza pia kuwashika mkono hata asipokuwa Hamisi, kushika mkono watu wengine itakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa mfano tumeona baadhi ya wasanii wakubwa wamekuwa siku hizi wana wasanii wao, ni kitu kizuri sana ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo mimi niendelee tu kuwatia moyo na kuwaombea kwa Mungu waendelee kusupport wengine zaidi. Yeah.
Last time naongea na wewe uliniambia kwamba video mlifanya mara ya kwanza alafu then ikafutika ikabidi mshuti tena. Wakati huo na Hamadai tena alikuwepo. Hamis, unataka kuniambia kwamba Hamadai tena aliweza kuvumilia kwamba bana video imefutika mdogo wangu tushuti tena?
Madai kama nilivyosema awali ni mtu poa sana, lakini video kwenye kushuti kuna changamoto tofauti tofauti. Mimi tulishuti video mara ya kwanza na director Otieno ambaye ni brother, ambaye ni mtu ambaye anisupport, mtu ambaye ananisimamia. Kwa hiyo nilivyoshuti mara ya kwanza video ikawa imetokea matatizo kwenye mambo ya kitaaluma. Madirector wanajua mambo material sijui kufanyaje kufutika na vitu kama hivyo. Sasa yakawa material amezingua kwa mara ya kwanza, lakini akajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, lakini ikashindikana kuwa kama vile sisi tulivyohitaji. Kwa hiyo ikabidi muombe tena brother wangu Madai, bwana kaka, kuna 1 2 3 turudie tena. Pia alikuwa anataka kusafiri, lakini namshukuru Mungu kakangu aliweza kukairisha hata safari yake kwa ajili yangu. Ya kanisaidia tukashuti tena, ingawaje pia ni gharama, unajua unaposhuti tena kwa sababu ni gharama, kuna usafiri, kuna mavazi, kuna kula, watu wanabidi wafanye vitu tofauti tofauti ambavyo vinahitajika ili video mpaka iweze kukamilika. Ukiangalia pia kuna mavifaa tofauti tofauti inabidi uvikodi kwa watu na vyote hivyo unatumia pesa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ingawaje mimi sina kitu, tunajichanga changa kwenye 100, kwenye 50, tunasapotiana, tunaweza kufanya jambo kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Sahihi kabisa. Ukiachana hiyo pia nilikuona juzi kati hapa huko na Vanilla B2K walikuwa pia wanashoot jambo lao I think, na wewe ulikuwepo. Sikutegemea kama inawezekana familia kiasi kile.
Ukizungumzia B2K mimi ni brother wangu sana. Ukizungumzia pia Vanilla ni brother wangu sana. Ni watu ambao tunafahamiana, ingawaje Vanilla ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana naye. Tunajua ndio kwenye mitandao, kama ikitokea muda anashare ngoma zake, anashare ngoma zangu, tuna chat vitu kama hivyo, lakini ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana naye. Walikuwa na shoot video yao ile ya Lala, walikuwa na shoot. Kwa hiyo B2K akaniomba, brother bana, ndugu yangu njoo hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni brother wangu, afu pia ni brother ambaye ananisupport na anafanya vitu vingi sana kwangu, amenisaidia mambo mengi sana ambayo hata mengine siwezi kuyazungumzia hapa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tukawepo, na namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo likawa lipokuwa kubwa zaidi na likaweza kufanikiwa na likafanikishika kwa vile Mungu alivyokuwa anataka. Yep.
Sahihi kabisa. Kuna jambo lolote tulitegemea?
Majambo ni mengi sana. Unajua mimi kupata nafasi ya kuwa karibu na B2K, kupata nafasi kuwa karibu na Vanilla na kupata nafasi ya kuwa na mabrother wengine kina Madai ambao wanamsupport HAMISI BSS ni swala kubwa sana. Kwa sababu unajua wale ni watu ambao mimi wamenitangulia, huo ni ukweli uliokuwa wazi. Kwa hiyo mimi najifunza vitu vingi sana kutoka kwao na kupata tu nafasi za kuwa na wao huwa najifunza vingi pia kutoka kwao. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea muda wote. Kikubwa tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko hai na sisi binadamu tunapanga na Mungu naye anapanga la kwake. Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Last time tunafanya interview tushare kugusia swala lako na Harmonize. Miezi kadhaa imekatika hapa Hamis. Mazungumzo yanaendelea au kuna kitu gani ambacho bado labda hakijakaa standard au tayari lakini hamjaviweka viral?
Ukizungumzia Harmonize ni brother wangu ambaye mimi kwanza namkubali sana. Namkubali sana. Yaani hata kama shabiki zake huenda mimi ndo nikawa shabiki yake namba 1. Labda yeye mwenyewe tu ajui, lakini mimi namkubali sana. Hata ukiangalia playlist yangu nyimbo zangu na nyimbo zake nyingi sana. Hata ukisikiza muda mwingine kwenye uandishi ninavyoandika huwa namsikiza sana yeye. Kwa hiyo kila kitu tunasema ni wakati wa Mungu. Mimi namkubali, lakini pia nampongeza kuendelea kusupport vijana wengi na vijana wengine zaidi. Mimi napenda kile anachokifanya. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama itatokea siku kupata nafasi ya kuwa miongoni mwa wasanii wake nitashukuru. Kama itafikia siku pia kuwa miongoni mwa watu wake wa karibu kwa aina yoyote ile, mimi nitashukuru sana. Kwa hiyo swala kuomba Mungu na namkubali sana.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Zungumza na shabiki ambaye hajapendezwa na lile swala lako, ile picha yako na yale mavazi yako, vile vi crop top bwanga nini. Hebu zungumza naye.
Mameni, watu hawajapendezwa jamani, watu hawajapendezwa na nini? Bwana mimi sijamtukana mtu, sijamwongelea mtu vibaya, sijakula cha mtu, nimekosa, nimepata ni cha kwangu. Lakini sasa mbona watu mnakuwa hivyo? Lakini mimi nimefanyaje jamani? Sina nilichokifanya. Mimi nawapenda sana, lakini pia watu ambao wanamsupport Hamisi BSS waendelee kumsupport, watu wanifollow Instagram Hamisi BSS, lakini mitandao mingine yote ya kijamii Hamisi BSS. Nimetoa nyimbo mpya jamani, inaitwa Wewe Remix featuring Amadai. Kwa watu wakasupport kule. Hatuna hela jamani, sisi mtu support, mimi mnisupport mtoto kimaskini.
Povu lao lipo kwenye ile nguo Hamisi.
Sasa kaka, huwezi kumridhisha kila mmoja, ndo mambo yalivyo hivyo. Kwa sababu kuna mifano hai hata manabii na mitume wa Mungu ambao walikuwa wanakuja labda kuwapa elimu binadamu au watu wengine, na bado walikataliwa, na wengine walipigwa mawe, na wengine pia wakachomwa hata misumari au wakakataliwa kabisa hadharani na kudhihakiwa. Mimi nani Hamisi wa BSS, mtoto wa Kigamboni, na nini mimi jamani? Niwapendezeshe watu wote duniani? Siwezi kuwapendezesha kila mmoja. Kwa atakayechukia haya, atakayependa haya, kwa sababu mimi ni binadamu. Hata leo mameni, unavyotangaza hivi, kuna watu wengi wanapenda unavyotangaza, lakini pia kuna wengine pia hawapendi. Kwa hiyo huwezi kumridhisha kila mmoja. Mifano hai ipo. Kuna watu hata Mungu tu wenyewe hawampendi. Sasa wewe ushangai, watu hata Mungu tu hawampendi, mpaka manabii wake, mpaka vitabu vyake, mpaka malaika wake hawaamini. Sasa mimi na wewe ni nani tupende na watu wote? Kwa hiyo sasa hayo ni ya kwao.
Ile vazi linaitwaje?
Ile vazi inaitwa Kanipa Mzungu. Lile vazi linaitwa Kanipa Mzungu. Kanipa Mzungu.
Kariba mzungu fashion.
Kanipa Mzungu fashion. Na utaona watu wanavaa sasa hivi. Wewe tulia, utaona watu wanavaa nao Kanipa Mzungu fashion.
Inapendeza kwa muda gani?
Linapendeza kwa wakati wa joto kama kipindi hichi. Kwenye joto ujimwae mwae usijibane bane.
Upepo unaingia ingia.
Upepo ingie pande zote na lile bwanga chini, mambo bulbul. Yeah.
Mzungu aliyokuambia labda upitepite gym kidogo six packs.
Kaka, jimu ya nini na matatizo gani? Jimu ya nini mimi? Nikashindana na vyuma. Wewe kuweza? Hapana.
Bwana mpe mashavi yake mzungu wetu.
Nampenda sana, nampenda sana, na yeye ndio pekee katika dunia hii. Sijaona mwingine na hatatokea. Hivyo inatosha. Yeah.
Unani inspire sana.
Kaka, ukipata muda niwe tafuta mzungu. Kwa na mzungu hata nyota yako kidogo pia unawaka, hata mashetani pia unawashtua. Kwa mtu kaona mzungu jamani, so wewe kila siku unatembea na uso wenzio tu, mnaweza mkaza speaker.
Bwana shukrani sana.
Asante kaka.
Hamisi BSS.
Nashukuru sana kaka.
Bwana Hamisi BSS yule mzungu wake, ndugu zangu. Tafuteni wazungu wakubwa. Zile kodi zinapatikana tu. Tukitaka kuzipata zile sasa hivi inabidi tukutafute hiyo tukitaka kupata sasa zile.
Balozi wa wazungu wanitafute.
Hii ni Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Pita mjini YouTube kwa Hamisi BSS ukacheki mgomo ule wewe featuring Hamadai wa video kali sana, audio noma sana, mgoma fulani hivi Bongo Flava ambao unajua Watanzania wengi huwa wanazimiss, zipo kwa Hamisi BSS. Tusomane wakati mwingine. Ciao.